Sio kwamba tunaimba, sometimes huwa nalia, hofu na mashaka ulipo, labda una share. Ulisema waje Mnyamwezi nkakungojea, sema mami, sema lini utarejea. Hey, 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 I love you ma, oh, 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 I love you again. Hey, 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 I love you ma. PTV.
Baada ya maneno mengi sana kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anaongoza kwa kukopi na kusample nyimbo za wasanii wengine kutoka Nigeria ama wasanii kutoka Nigeria, nikaona nimtafute hapa dada yangu Wastara, anaonaje, lakini pia anajisikiaje anapokuwa anaona msanii wake pendwa huyo ambaye ni Diamond Platnumz aka Asaki wa Tandale anaandamwa kwamba anakopi nyimbo za wasanii kutoka Nigeria. Nikaona dada yangu Wastara hapa atie neno kidogo. Kwa hiyo twenzetu hapo tukapiga naye story mbili tatu, au sio?
Mpaka hapo yule aliyetoa idea wa kwanza basi kashaigwa na watu wengi sana, lakini mwisho wa siku kila mtu na riziki zake, kila mtu anapata riziki yake. Huyu kauza kihivi, yule kauza kivile, hivyo huyu vampire yake kavaa nguo ya blue, kavaa nyeusi, lakini mwisho wa siku wote ni mavampire. Madirekta wote unaoona duniani hawatoi vitu kichwani mwao, wanatizama kazi za watu, wasanii mbalimbali duniani, kisha anatohoa hiki, anatohoa hiki, anatohoa hiki, anaweza kufanya nini? Anaweza kupata kitu kizuri ambacho anaweza akakiweka kwa msanii ikaonekana ni kitu kipya. Ushaelewa vizuri. Lakini kwa sababu amedokoa, hakuchukua vitu vyote. Unaelewa sijui vizuri? Kwa sababu kwa maana hiyo, yani mzunguko wetu huu hivi tunazunguka, kuna madirector, maproducer, waigizaji, wanamuziki, waandishi story, hivi tunazungukana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anatembea dunia peke yake, wote tuko katika dunia moja.
Kuigana.
Kuigana ni kitu ambacho kipo, wala aki nini nasema, wala hakitaondoka maisha yetu yote ya sanaa. Hakuna mtu atakaye kuja na kitu kipya kitakuwa cha kwake tu, hajaiga hata sini moja kutoka kwenye movie fulani au sini moja kutoka kwenye muziki fulani. Ni kweli anaweza akafanya vitu vyake peke yake, kila kitu akabuni mwenyewe, lakini sio milele itakuwa katika hali ile. Na anaweza akafanya idea ile, lakini mwisho wa siku akaja kujikuta hii idea yake ameifanya, akaenda kukuta mtu wa nchi fulani huko alishaifanyaga miaka 5 nyuma. Si unaelewa? Nakwambia hivyo sababu ni mwandishi wa story. Mimi karibu story zangu karibu 5 nimekuja ninazo ndani, lakini mpaka sasa kuna watu baadhi washazicheza. Ni vitu vidogo tu ambavyo vimekosekana kwao ambavyo mimi nimeviweka. Lakini unakuta story zinafanana, unajiuliza huyu mbona hajaona mimi story yangu? Umenielewa vizuri? Lakini kutwa ni kwamba kuna vitu vipo vinaishi. Maisha yetu ndio tunayoyacheza sisi. Sijui unanielewa? Tunacheza maisha yetu tunayoishi. Na kama tukicheza kipya tutaandika tu labda 2050 kuna kitu fulani kitatokea. Ndio vitakuja vile vitu vya mashine mashine sijui nini nini, mara mafuriko ya maji yamebomoa majumba, yani vitu ambavyo vinafikirika sijui tunasema. Lakini asilimia kubwa kazi zetu zote duniani tunafanya kazi kulingana na maisha tunayoishi. Story fulani kaja kuhadithia story yake, umeipenda hii story yake nzuri, ngoja niimbie muziki. Huyu umekuona ukaangalia, nimependa sini ile, ngoja niweke katika filamu yangu. Umeelewa sijui vizuri. Kwa hiyo sote tunaigana. Hakuna atakayekimbia kwamba mimi ni msanii nitatoa vitu vya kwangu mwanzo mpaka mwisho, yani kwamba mwanzo ninavyoanza muziki mpaka siku ninayokufa basi vitu vitakuwa vyangu vyangu.
Diamond anaandamwa sana kwamba ndiye mwanamuziki ambaye anaongoza kwa kukopi na kusample Nigeria.
Kwa hiyo siwezi leo nikaniambia nimshangae Diamond au niseme anafanya vibaya, ikiwa hao wenyewe waliotengeneza kamera wanaigana, au wenyewe walioanza kurekodi muziki na kushuti filamu wanaigana. Leo vipi yeye aje kuwa yeye tu ambaye sisi tunamjua ni msanii wetu, anajulikana sawa duniani, lakini sio kwamba ni mkubwa kivile kiasi kwamba nisemeje, yani sijui ameshakuwa yani yeye naye na muziki wake duniani. Hapana, muziki ya wengine na yeye ndio hiyo hiyo.
Nasema kwamba unapokuwa una copy ama unachukua kazi ya mtu kwamba kunakuwa kuna zile asilimia mnagawana. Sasa watu wanajiuliza, je, Diamond na wale watu ambao wanachukua ana sample nyimbo zao kuna asilimia yoyote? Sababu tuliona uchambuzi wa Mange Kimambi kwamba Ukichukua idea ya mtu ni lazima kunakuwa kuna mgao kidogo, 60% kwa 40%. Sasa labda kwa Diamond hiyo kama haionekani hivi.
Sasa mimi nimeingia mkataba na mtu, nafanya video yangu, nimeenda kuiga simu yake. Pengine kabla sijafanya nimeenda nimezungumza naye, kaniambia fanya, lakini asilimia yangu kiasi fulani. Tumekubaliana, mimi nimempa simu yake, nimeenda kufanya video. Mimi nikueleze wewe inakuhusu nini? Wewe utaniombea nipunguzie, au wewe utaenda kumwambia yule mwenye idea yake kwamba anipe bure? Huwezi kuniambia nimpe bure, hata nikikuonesha makaratasi yangu, hela yangu ninayoigawa, sitoi kwako wala situmii na wewe. Kwa hiyo ninachokifanya sio kila kitu, au unaweza kusema anachokifanya sio kila kitu, lazima kila mtu ajue anachokifanya. Kama yeye anagawana na watu asilimia, pengine ni kweli anagawana nao, lakini hayo ni maisha yake yeye na biashara yake muziki, ambayo hatuhusu mimi na wewe. Kuna vitu kwetu tunahitaji tuvione sisi kama mashabiki, lakini kuna vitu vingine sisi hatuna umuhimu wa kuviona, wala pia hatuna hata umuhimu wa kuviulizia. Ila ndo kwa sababu unajua mtu anapokuwa maarufu unamdondoa mpaka nguo yake ya ndani aliyovaa ina rangi gani, nguo hizi zinauzwa bei gani, kulingana na ile status yake na jina lake hivyo. Kwa hiyo unakuta kwake yeye hata ukizungumzia kitu kama hiko watu wataleta hoja. Hivi kweli ana nani, na itafika hadi watu wakaikata ile clip wakaenda wakamtumia muhusika, umeona huyu jamaa kaiga idea yako, ili mradi tu mtu mwingine afedheke, ili mradi tu kumkwamisha mtu asipige hatua, yani kwamba aonekane mpaka hao anaowaiga waone waanze kuleteana mabifu, au kama ndio kulipana wapandishane dau, yani tayari inakuwa mtu mwingine yani haelewi kuhusu wewe. Kwa hiyo hakuna kitu tutakachokifanya kwake kitakuwa kizuri.
Huyu jamaa anaandamwa.
Of course anaandama na lazima aandamwe. Kaka wewe uandamwe, wewe unajiona uandamwe na nani wa TV online. Unafikiri unavyoweka TV yako huko uko peke yako? Upo na watu ambao hawapendi. Ushanielewa? Uko na watu, yani wewe mwenyewe unatembea mwenyewe, lakini kuna watu nyuma yako hawapendi hata kuona unaposti hata clip yoyote ile hata dakika moja. Ndo maana ya maisha ya duniani yako hivyo. Kwa hiyo yani kuto kupendwa, kuto kuamini, kukosolewa kila siku, kuzungumziwa kila siku, ukiona hivyo ujue una thamani kubwa na una kitu kikubwa. Kwa hiyo binafsi hata mimi mtu akinizungumzia sana, hata kama nizungumzia kwa mabaya, najua hivi kuna watu nimewazidi na kuna watu hawajioni wao, ila wananiona mimi tu, ndio maana wananiongelea. Yaani kwamba mimi pia nimewazidi wao, ndio maana wanakaa kufanyaje kunizungumzia. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine huwezi kumkuta Diamond anakaa chini anafanya interview akaanza kujielezea, mimi naambiwa na copy, mimi sijui nalipa watu na copy nalipa asilimia. Yeye yuko kwenye biashara, biashara yake ni yake iende. Nyie mkisema ndo mnazidi kumpandisha tu. Unaona, utadiscuss nyimbo yake. Unavyodiscuss nyimbo yake yeye mwenzako, kila mtu anatamani kuingia. Hebu nikaone hiyo nyimbo aloiga. Anazidi kupata watu wengi ambao wana view kwenye nyimbo yake na unamuongezea kipato. So kwamba unavyomsema unamharibia, kwa namna moja au nyingine wewe unampeleka, yani unampigisha hatua. Kwa hiyo ina maana kwamba mtu anayemlalamikia Diamond tokea ameumbwa yeye hajawahi kuona watu wengine wanaiga vitu vya watu, ila ni huyo tu. Mbona sisi hapa tushai kutoa wasanii filamu 2000 na ngapi huko, karibu wasanii watano wanatoa filamu zote zinafanana. Huu kacheza hivi, kacheza hivi, lakini ukija kuangalia vituko vyote vinafanana. Lakini zote zikipelekwa sokoni zinanunuliwa. Kwa hiyo ina maana mzunguko wa sanaa ni kuigana. Na mtu anavyomuiga mtu sio kwamba amemuiga ili akufurahishe wewe, amemuiga kuna kitu amekiona, amekipenda. Na vile vile kwa ukubwa wa Diamond lazima atakuwa ameshajadili na wahusika kwa namna moja au nyingine. Na kwa mimi ninavyoona, kazi nyingi zinakuwa zinaigana igana, sidhani kwamba inakuwa kama ni kosa sana kwenda, kwa sababu haendi kuchukua video nzima, pengine anaenda akapenda tu clip, akapenda clip akacreate akatofautisha vitu kidogo, umeshaelewa vizuri. Na bado unaweza kukuta wewe unaona ameiga, lakini kumbe naye alikuwa na idea ile ile. Kama nilivyokuambia mimi filamu 5 zimechezwa, lakini za kwangu mimi ziko ndani. Umeona? Kwa hiyo mnaweza mkajikuta idea moja imefanana na tafsiri yake ndio hivyo. Mimi sioni ubaya wowote wa yeye kuiga kokote kule duniani, sababu ndio dunia ilivyo, dunia ya filamu na dunia ya muziki.
Tunazungukana humo humo, huyu kachukua hiki kaeka, huyu naye kaja kaiba idea ya huyu kachomeka kwake, huyu hivyo yani. Sasa kwa kwetu sisi bado, kwa hiyo lazima tuone kwamba ni maajabu.
Sio kwamba tunaimba sometimes huwa nalia, hofu na mashaka ulipo labda una share. Ulisema waje Mnyamwezi nkakungojea, sema mami, sema lini utarejea. Hey, hey, hey. I love you ma, oh, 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 oh. I love you again. Hey, hey, hey. I love you ma. PTV